Moja kati ya habari ambayo macho masikio ya wengi wapenda burudani wanatamani kuisikia ni habari ya wasanii ambao wamesainiwa WCB kule kwa Diamondplatnumz. Ni wakina nani? Kuna wengine baadhi wanajua ni msanii mmoja, kuna wengine baadhi wanajua ni wengi. Mimi tetesi zangu nimesikia wasanii wawili, nikasema hapana, hizi tetesi nina kila sababu za kwenda kuzipeleka kwa rafiki zangu wa Rick Media. Ni tetesi tu, ikitokea hawajasainiwa hawa basi jua tu tetesi zangu zilikuwa wrong, lakini hizi ni tetesi ambazo zimenifikia na nikaona si mbaya nikija kushare na wewe hapa kuhusiana na hawa wasanii ambao inasemekana wamesainiwa WCB. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Bintu Jerry bana, na niko hapa always kukupa updates tofauti tofauti kwenye upande wa entertainment industry. Of course, niko na Silent Ocean. Niko hapa kwa ajili ya kukupa hizi updates. Sasa kama unakumbuka vizuri, back in days, wiki kama moja iliyopita, Diamondplatnumz alitupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nataka nitafute ile post kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama alikuwa anatuambia kuna jambo amelifanya kwa ajili ya WCB na ni msanii mpya obvious. Kilichoonekana pale ni kwamba Mwamba amesign msanii mpya wa WCB. Kuna baadhi walitafsiri kama ni wasanii wapya, kuna baadhi walitafsiri kama ni msanii mpya, lakini Baba Levo according to him alisema kwamba kuna vyuma vingi, sio msanii mmoja, ambavyo vimesainiwa WCB. Na Diamond aliweka yeye kupitia akaunti yake ya Instagram. Ngoja nikusomee kile ambacho alikuwa amekiandika kwa sababu nilikicapture mapema sana, you know me. So kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, Diamondplatnumz alituwekea picha ya mwanasheria wake akiwa kama ameshika mkataba hivi, alafu akaweka na maneno ya kuashiria kwamba yuko excited kwa kile ambacho amekifanya. Hii hapa, Diamondplatnumz atangaza kusign msanii mpya WCB Wasafi. Hii ni habari ambayo niliiandika kwenye website yetu ya Rick Media, ambapo wacha nikusomee kama Bintu Jerry nilivyoiandika kwamba mkurugenzi wa lebo ya WCB Wasafi Naseeb Abdul maarufu kama Diamondplatnumz ametangaza kuongeza msanii mwingine kwenye lebo yake kwa kushare mkataba wake. Diamondplatnumz amemposti mwanasheria wake akiwa na mkataba na kuandika ni kiasi gani ana furaha ya kufanikisha hilo. Msanii huyo aliyesainiwa hajawekwa wazi kwa jina wala sura. Ikumbukwe msanii huyo amesainiwa ikiwa ni wiki kadhaa tangu iwekwe wazi kuwa Mbosso hayupo tena kwenye lebo hiyo. Usajili wa msanii huyo kwenye lebo hiyo unafuata usajili wa msanii D-Voice aliyesainiwa WCB Wasafi mwaka 2023 na kutangazwa rasmi usiku wa Novemba 17, 2023, ikiwa ni sambamba na kuitambulisha albamu yake ya kwanza akiwa chini ya WCB aliyoipa jina la Swahili Kid. Sasa kwa habari zilizonifikia ni kwamba msanii huyu au okay, hapa mimi nilitem kama msanii, lakini according to Baba Levo ni wasanii wengi, lakini mimi nimesikia fununu. Hizi ni fununu, yani hizi ni fununu, tetesi, minong'ono ya mtaani. Mimi nimeileta tu hapa kuipazia sauti kwamba msanii ambaye amesainiwa WCB ni msanii Aslam. Wengi tunamjua Aslam, eh? Aslam TZ, huyu Instagram unampata hivyo. Yeye ndio inasemekana ni msanii ambaye amejiunga na Wasafi, yani tayari mkataba kila kitu tayari. Kwa mtu ambaye labda hili jina ni geni au unakumbuka jina lakini ukumbuki msanii huyu, ndo mwamba alioimba wimbo wake Mwakani, eh? Sio mwaka huu, huu mwaka ni Wadayo, eh? Wimbo wake unaitwa Mwakani. Mwakani tukutane mwaka, something like that. I don't know how to sing, lakini ndo wimbo wake huo. Anaitwa Aslam. Inasemekana ndo msanii ambaye amesign WCB and very soon anakwenda kutangazwa.
I don't know much about it, lakini ni tetesi ambazo nazisikia. Lakini pia msanii mwingine ambaye inasemekana amesainiwa WCB ni TREYZAH. TREYZAH wengi tunamfahamu. Mi napenda ngoma yake inaitwa Kichaa. Nimekuwa kichaa wa mapenzi, nimekubali. I don't know how to sing, but I sing anyway. So yeah, inasemekana ASLAM TZ wa yule wa mwakani na TREYZAH. TREYZAH pia ngoma yake inayofanya vizuri sasa hivi ni Siataki Mapenzi. Something like that. Let me confirm something here. Siataki Mapenzi, something like that. Let me see TREYZAH. TREYZAH. Yes, I'm TREYZAH Instagram. Ngoma yake Sitaki Mapenzi. So Siataki Mapenzi. Naitwa Sitaki Mapenzi. So yeah, TREYZAH ndo msanii ambaye pia inasemekana amesainiwa WCB. Well. Nimesema hizi ni fununu. Inaweza ikatokea wakatangazwa hawa au sio hawa, lakini hizi ni fununu ambazo ninazo. Nimezisikia sikia mtaani na mi nafanya kazi yangu tu. So ikitokea sio wao au wenyewe wakiclaim kwamba sio hivyo, mi nimesema ni fununu. Hizi ni fununu. Unaijua ngoma ya Young Dee inaitwa Fununu? Ndio kitu kama hicho. Anyways, kwa haraka haraka nikukumbushe tu kwamba WCB ina wasanii tofauti tofauti ambao wamepita pale na ambao wako pale. Na ni lebo ambayo inamilikiwa na Diamondplatnumz, ambayo ina wasanii kadhaa ambao wamenufaika sana na wazo hili la Diamondplatnumz kuanzisha lebo. Kwanza kabisa, first born wa WCB, Wasafi Classic Baby, a very own first born of this label ni Harmonize Konde Boy, ambaye yeye alisainiwa rasmi mwaka 2015, ambapo mpaka sasa hivi imepita kama miaka 15 fulani hivi, if I'm not mistaken. Harmonize alitoka pale na alifanya vizuri kweli kweli, na safari yake ya muziki ilibadilika kabisa baada ya kusainiwa WCB. Lakini pia aliyefuata ni Rayvanny, ambapo yeye ni second born. Harmonize hayupo WCB tena, alitoka. Lakini pia Rayvanny pia hayupo WCB tena, yeye alisainiwa mwaka 2016. Sasa hivi ana lebo yake mwenyewe inaitwa Next Level Music. Lakini pia Harmonize ana lebo yake mwenyewe inaitwa Konde Music Worldwide. Lakini pia 2016 hiyo hiyo alisainiwa dada wa Diamondplatnumz anaitwa Queen Darleen. And of course mwaka 2016 huo huo alisainiwa Rich Mavoko ambaye yeye pia mpaka sasa hivi hayupo WCB. Mind you, Queen Darleen bado yupo WCB, though hajatoa kazi muda mrefu, lakini bado yuko pale. Lakini pia mwaka 2017 tulibarikiwa na WCB kutupa kipaji cha msanii mkubwa sana anaitwa Lavalava, ambaye za chini zinasema mkataba wake WCB tayari umekwisha. I don't know much about it, lakini hawajatoa tamko rasmi kuhusiana na kutoka kwa Lavalava. Lakini ndo hivyo, Lavalava alisainiwa mwaka 2017, lakini mwaka 2018 alifanikiwa kujiunga na WCB msanii anaitwa, kipindi hicho alikuwa anaitwa Malomboso kutoka Yamoto Band. Alitoka kutoka Malomboso mpaka Mbosso, ambapo alijiunga na WCB mwaka 2018, lakini mwaka 2025 kwa maana ya mwaka huu alishatoka, alitangaza kuachana na label ya WCB. Mwaka 2020 tulifanikiwa kupata kipaji kikubwa sana kutoka kwenye mikono ya waimba taarab Sudi Othman Sudi pamoja na Bi Khadija Kopa, anaitwa Zuhura Othman Sudi, maarufu kama Zuchu, alisainiwa pale WCB 2020, na mwisho kabisa mwaka 2023 tulipewa zawadi ya D Voice ambaye mpaka sasa hivi yuko pale. Zuchu pia yuko pale. So hawa wakija kujiunga na WCB watakuwa ni wasanii wa kwa sababu tukianza Harmonize, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen, Rich Mavoko, Rayvanny, D Voice wanakuwa wasanii 7, So wao wanakuwa 8, 9. Anyways, nikukumbushe tu Hii ni tafsiri kubwa kwenye muziki wetu, lakini pia tafsiri kubwa kwa lebo ya WCB kwamba kila siku inashika mikono vijana ambao wana uwezo mkubwa kwenye mambo ya muziki. Anyways, utakuwa na comment, yeah? You know where to drop it. So drop it and drop it now. Lakini inasemekana TREYZAH na Aslam ndo wanaoenda kujiunga na WCB. Wamejiunga tayari kwa sababu waisha sign mkataba. Kama una yoyote comment, hizi ni tetesi tu, unaweza ukaiacha hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry and this is how I do.